Nimetembelea leo nadhani ni mara ya 10 hivi mradi huu wa kituo cha michezo na kupumzikia cha Dodoma kinaitwa Sports and Recreation Center cha Dodoma. Ni moja kati ya vituo viwili vya wizara, kituo kingine kiko Dar es Salaam, kingine kiko hapa Dodoma. Ujenzi umefikia asilimia 53 kwa hapa Dodoma. Kazi hii kwa mujibu wa mkataba inatakiwa ikamilike tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Lakini mkandarasi bado yuko asilimia 53. Kazi kwa ujumla iko nyuma ya muda. Na leo katika ziara yangu nilikuja kushuhudia mambo kadha wa kadha ambayo bado yako nyuma kwa sehemu kubwa. Sasa yako mambo ambayo yamepiga hatua kubwa, kwa mfano maandalizi ya viwanja viwili vya soka, kimoja cha nyasi bandia, kimoja cha nyasi halisi, lakini maeneo ya viwanja vya basketball, netball, tennis na volleyball. Hayo na yenyewe yako kwenye hatua inayoridhisha. Lakini kwa ujumla wake mradi uko nyuma kidogo. Nimemwambia mkandarasi atekeleze mradi kulingana na mkataba, kwa sababu mkataba unamtaka amalize tarehe 24 mwezi wa 8. Tunajua kwamba kaomba kuongezewa miezi mingine minne, lakini hiyo miezi minne itategemea tathmini ambayo mshauri elekezi ataifanya kwa sababu ambazo mkandarasi ameziweka. Lakini kwa ujumla ni jambo ambalo halituridhishi kwamba kazi hii ilitakiwa iishe tarehe 24 mwezi wa 8, lakini mpaka leo ikiwa tumebakiza takriban mwezi mmoja, kazi bado iko asilimia 53. Tumemwambia mkandarasi kuanzia sasa kazi ni lazima ifanyike usiku na mchana. Bahati mbaya ni kwamba tulivyomwagiza mara ya kwanza afanye kazi usiku na mchana, aliendelea kufanya kazi mchana. Matokeo yake ni kwamba kazi hii mpaka leo bado iko nyuma. Sasa tutamsimamia kwa ukaribu zaidi na hatutakuwa na muda wa nyongeza. Baada ya muda ambao itatokea tutamuongeza sasa. Baada ya hapo hatutaongeza muda mwingine, kwa sababu Watanzania wanahitaji kituo, na kituo hiki sisi tunakiona ni kituo cha kimkakati, kwa sababu pamoja na kutengeneza eneo la michezo na kupumzika wananchi, tunafikiria kwamba viwanja ambavyo vinatengenezwa hapa vinaweza kutumika kwenye baadhi ya michezo yetu iliyoko mbele. Moja ni AFCON. Tunaweza tukapata maeneo ya mazoezi kwa ajili ya timu zitakazokuja kwa ajili ya AFCON 2027. Lakini kutoka hapa tunaweza tukafanya michezo yetu mingine, kwa mfano UMISETA na michezo mingine mbalimbali, mabonanza ambayo yanafanyika sasa hivi mengi tu nchi nzima. Hili ni eneo mahususi linatakiwa litumike kwa ajili ya mambo hayo. Lakini sasa kasi hii kidogo inatutia mashaka. Kwa hiyo tutaongeza usimamizi kwa mkandarasi, na tumemwambia baada ya muda tutakaomuongezea sasa hatutaongeza tena muda mwingine. Atatakiwa, huyu ni mkandarasi wa daraja la kwanza, anatakiwa afanye kazi bila kisingizio cha pesa.